Jesus is not far from us. He's so near to you, more than your clothes. Oh my God. As the heaven is opened and his presence fills this room, fill this place. This is the place. This is our environment. We live in the presence of the Lord. Oh, Jesus. Oh, Jesus. Radoshiaba. Ashanaraba. Yahosiana. Shantaranama. Hakuna aliyekutana naye akawa kama alivyo. Hakuna aliyemsogelea akawa kama alivyo. Kandusi ataya dabaya. Lasanda rabadosia. Ruhusu tu. Anatembea roho. Risada kodi ya badei. Rasanta rabadosia. Unaondolewa woga, mashaka. Unapewa moyo mkuu wenye nguvu na ujasiri. Repisataya dayabahusia. Rosatada kadiabosia. Ropataya darosia tayabaya. Unaondolewa unyonge. Rikataya bayasinda rabahusia. Repataya dosia torabaya. Jesus is here, my Lord. Satarabayandisia. Mkono wake uko juu yako na mafuta yake yanashuka juu yako. Ropatita rabashinda rabayahusia. Repasata rakadosia tayaba. Ninasema na ardhi ya Nzega, nasema na ardhi na anga la Nzega. Rikataya pahosa reketaya payada. Nasema na kanisa hili la mahali hapa na ardhi yake na anga lake yatayaba repakataya dayosa rotakaya badia rotakaya bataya ropakatorobosha. Jesus. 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 Wewe sio mnyonge uliyefika hapa. By Jesus. Oh, I see the anointing of the Holy Spirit over you. Hallelujah. Pokea hiyo kwa jina la Yesu aliye hai. Sitolabarasika tayabas. Lashataya. Waliokutazamia kufa utawazika wao. Rasika maya. Rashataya. Lasatokobayadia. Lesuto yabaya. Wanainuka watu wakuu hapa kwa jina la Yesu aliye hai. Wanainuka watu wakuu kwa jina la Yesu aliye hai. Jesus tia maya. Oh, thank you, Lord. Bless you, Lord. Wastahili Wewe Bwana, wastahili wewe Bwana wangu kupokea utukufu. Wastahili, hallelujah, wastahili, wastahili, wastahili wewe kupokea. Yesu wastahili wewe, Ritayabayaosa, wastahili wewe Bwana, wastahili Bwana, wewe Bwana kupokea. Hey, wastahili wewe Bwana, wastahili wewe, wastahili wewe, wastahili sababa wewe Bwana kupokea. Hakika kuna utukufu, hakika. More power of the Holy Ghost, more power of the Holy Ghost, more power of the Spirit of God, more power of the Holy Ghost. See the fire of the Holy Spirit. See the fire of the Holy Ghost. See the fire of the Holy Spirit. I speak a revival in the name of Jesus. I speak a revival in the name of Jesus. Revival in the power of the Holy Spirit. Jesus. Jesus.
Tena kazi yangu wala msichoke.
Jesus.
Songa mbele wanangu, msikate tamaa.
Jesus. Jesus. Jesus.
Bwana yu nanyi.
Dalalesios.
Atawatia nguvu.
Rosiabas.
Atawatia nguvu.
Karosiba.
Bwana atawaimarisha.
Rosiba. Rasibas. Jesus. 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 Yes. Yes. Ah, Sikabadas. Oh, yes, Lord. Oh, yes. Oh, yes.
Come on.
Thank you, glory.
Come on.
Thank you, Jesus.
Come on.
We bless you.
Come on.
We bless you.
Come on.
We honor you.
Come on.
We glorify you with all that you're doing.
Come on. Come on. Come on. Come on. Come on.
Blessed be the name of the Lord.
I say come on.
He is Worthy to be blessed and adored. So we lift our holy hands in one accord, singing, blessed be the name, blessed be the name, oh, blessed be the name of the Lord.
Shetani alikuwa kunyang'anya vipawa
Thank you, Lord Jesus.
akileta zote
Thank you, Lord Jesus. We glorify you, Lord.
ambazo zinarudi kwa viwango kawaida.
We thank you. We thank you, Lord.
Wewe sio mtu wa kawaida.
Thank you, Lord.
Wewe sio mtu wa kawaida.
Thank you, Lord.
Wewe sio mtu wa kawaida.
Thank you, Lord.
Wewe sio mtu wa kawaida. Wewe sio mtu wa kawaida.
Thank you, Lord. We bless you.
Haleluya. Haleluya.
Hallelujah. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Mpe Yesu makofi yako. Mpe Yesu makofi. Waweza ukaketi katika uwepo wa Bwana. Sema nawe kwa uchache. Mjue unayemsifu na kumwabudu. Hilo somo na kufundisha kwa muda mchache kabisa. Mjue unayemsifu na kumwabudu. Mjue unayemsifu na kumwabudu. Kitabu cha Matendo mlango wa 17. Matendo ya Mitume mlango ule wa 17 na mstari ule wa 22 mpaka mstari ule wa 31. Matendo ya Mitume mlango wa 17 mstari wa 22 mpaka 31, ninasoma kwa haraka. Paulo akasimama katikati ya Areopago akasema, enyi watu wa Athene, katika mambo yote naona ya kuwa ninyi ni watu wa kutafakari sana mambo ya dini. Kwa sababu nilipokuwa nikipita huko na huko na kuona mambo ya ibada yenu, naliona madhabahu iliyoandikwa maneno haya, kwa Mungu asiyejulikana. Basi mimi nawahubirini habari zake, yeye ambaye ninyi mnamwabudu bila kumjua. Nataka uone kuna hatari kumbe ya watu kuabudu wasichokijua. Kuna uwezekano wa kuabudu wasiyemjua. 24. Mungu aliyeufanya ulimwengu na vyote vilivyomo, yeye kwa kuwa ni Bwana wa mbingu na nchi. Kinachosemwa na Paulo, anasema, anamzungumza Mungu, anatoa ujuzi wa Mungu. Ndugu yangu, kwenye huduma ya kusifu, huduma ya kuabudu, lazima umjue unayemsifu, lazima umjue unayemwabudu. Nje ya hapo ibada yako itakuwa finyu, hautapata matokeo yanayostahili. Mstari wa 25 katika hiyo hiyo Matendo 17, wala hatumikiwi kwa mikono ya wanadamu kana kwamba anahitaji kitu chochote, kwa maana ndiye anayewapa wote uzima na pumzi na vitu vyote. Unapomtumikia Bwana hata kwa mali, kwa fedha, usije ukafikiri kwamba Mungu ana mahitaji sana. Dunia na vyote viijazavyo na watu wote ni wake. Anapokueleza mtumikie, anapokuambia nitolee, anachokitafuta, anachokitaka ni atengeneze moyo wa ibada ndani yako. Ndio maana nimesema mtu wa kusifu na kuabudu pale kanisani unapotoka kwenye local church, watu wa kwanza wanaotakiwa kuwa mstari wa mbele katika utumishi wao, katika matoleo yao, Ni mtu anaenda kwenye kusifu na kuabudu. Zile habari za kuingia kwaya mnaimba, wakati wa sadaka mnaondoka, alafu kimya kimya unakwenda unajikausha chini, haujaelewa unachokifanya. Anayetakiwa wa kwanza katika matoleo, wa kwanza kwenye kusikia sauti ya Bwana, wa kwanza kwenye maombi, ni mtu ambaye yupo kwenye kusifu na kuabudu. Maisha kwake ni ibada. Hatuangalii tukio la ibada. Ibada sio event, ni maisha. Unamwabudu nani? Anasema naye alifanya kila taifa la wanadamu kutoka katika mmoja wakae juu ya uso wa nchi, akiisha kuwawekea nyakati walizoziamuru tangu zamani na mipaka ya makazi yao, ili wamtafute Mungu ingawa ni kwa kupapasa, wakamuone ijapokuwa hawi mbali na kila mmoja wetu. Sema Mungu yu karibu nami. Sema Mungu yu karibu nami. Sema tena anaishi ndani yangu. Sema mimi ni nyumba ya ibada. Sema kila nachokifanya kwa utukufu wa Bwana ninatoa ibada kwa Mungu. Sema ninatoa ibada kwa Mungu. Sema chochote ninachokifanya kwa ajili ya utukufu wa Mungu, sema hiyo ni ibada. Sema mimi ni nyumba ya ibada. Mwimbaji akaimba, umenifanya ibada ili nikuabudu. Kwa maana ndani yake tunaishi, tunakwenda na kuwa na uhai wetu. Sema niko ndani ya Kristo. Sema niko ndani ya Kristo. Sema hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo. Sema naishi katika Kristo, natembea katika Kristo. My Lord. Kwa maana ndani yake tunaishi, tunakwenda na kuwa na uhai wetu, kama vile mmoja wenu mtunga mashairi alivyosema, maana sisi sote tu wazao wake. Basi kwa kuwa sisi tu wazao wa Mungu, haitupasi kudhani ya kuwa uungu ni mfano wa dhahabu au fedha au jiwe, vitu vilivyochongwa kwa ustadi na akili za wanadamu. Hatuishi tena kwenye ishara, tunaishi kwenye uhalisia. Hatushiki tena mafuta na kuyatumainia. Kila mmoja ana mafuta ndani yake. Yale mafuta yaliyo ndani yenu sio yaliyo kwenye kachupa. Yale mafuta yaliyo ndani yenu sio kwenye keki tukaita ni keki ya upako. Akai katika vitu vilivyochongwa, anaishi ndani yako. Asikadausi. Holy Spirit, Holy Spirit, Holy Spirit, Holy Spirit. Unaweza katika utulivu huo ukaimba namna hii: alipo Bwana yote yanawezekana, alipo Bwana yanawezekana. Sema Mungu yuko ndani yangu. Sema mimi ni makao ya Mungu. Ninaimba kwa uelewa ya kwamba alipo Bwana yote yanawezekana, na huyu Mungu yuko ndani yangu, hivyo yote yanawezekana kwa kuwa anakaa ndani yangu. Alipo Bwana yote yanawezekana, alipo Bwana yanawezekana, alipo Bwana oh, yote yanawezekana. Bwana Yote yanawezekana alipo Bwana. Oh, yote yote alipo Bwana we, oh, yote yote alipo Bwana. Anaishi wapi Mungu? Sema yuko ndani yangu. Sema yuko ndani yangu. Sema kama anaishi ndani yangu. Sema yote yanawezekana. Sema ninayaweza yote katika yeye anitiaye nguvu. Sema anitiaye nguvu. Sema mwezeshaji wangu yuko ndani yangu. Sema yuko ndani yangu. Sema ninayaweza yote kwa kuwezeshwa na yule anayeishi ndani yangu. Anasema mtukuzeni Mungu katika miili yenu. Je, ninyi hamkujua ya kwamba miili yenu ni hekalu la Roho Mtakatifu, na huyo Roho wake anakaa ndani yenu? Anasema basi mtukuzeni Mungu katika miili yenu. Sema mwili wangu ni chombo cha utukufu. Sema mikono yangu ni chombo cha utukufu. Sema mwili wangu ni chombo cha utukufu. Bwana. Ni dhihaka kubwa kufikiri Mungu anakaa kwenye kachupa. Ni dhihaka kubwa. Na Yesu awarehemu watu wasiomjua. Basi zamani zile za ujinga Mungu alijifanya kama hazioni, bali sasa anawaagiza watu wote wa kila mahali watubu. Natamani mwimbaji, mtumishi wa mzuri wa Bwana, unamsifu, unamjua, ama ni kwa Mungu asiyejulikana? Huyu Mungu tunamjuaje? Huyu Mungu tunamfahamu vipi? Twende kitabu kile cha Mathayo ili nikusaidie kwa haraka na kuelewa. Twende Yohana 1 mstari wa 8. Yohana 1 mstari ule wa 8. Mungu amekuwa fumbo kwa watu wengi. Watu wanamfananisha Mungu na watu wenzao, wanamfananisha Mungu na vitu, ila Yesu afananishwi, Mungu afananishwi. Ziko nyimbo za kuabudu zinaibuka baada ya kumwelewa Mungu. Ziko nyimbo utamsifu baada ya kumwelewa Mungu. Huwezi kumsifu na kumwabudu usiyemjua. Yohana 1 mstari ule wa 8. Yohana 1 mstari wa 8. Yohana 1 mstari wa 18. Ndio. Yohana 1:18. Maandiko yanasema hakuna mtu aliyemuona Mungu wakati wowote. Mungu mwana pekee aliye katika kifua cha Baba, huyo ndiye aliyemfunua. Manake Mungu alikuwa fumbo, hakujulikana. Yohana 1:14 maandiko anasema naye neno akafanyika mwili, nasi tukauona utukufu wake, utukufu utokao kwa Baba, amejaa neema na kweli.
Akisema neno amefanyika mwili, manake neno sio mwili, neno ni roho. Akafanyika mwili nasi tukauona. Yesu Kristo ni ufunuo wa Baba katika mwili. Ukitaka kumjua Mungu, muangalie Yesu. Ukimwangalia Yesu, umemjua Mungu. Ukimwacha Yesu, hujampata Mungu bado. Ukisoma Mathayo mlango ule wa 17 mstari wa kwanza hadi wa 5, unakumbuka habari ya mlima wa mabadiliko. Wakati Yesu amepanda na kina Petro, Yakobo, Yohana, wakatokewa katika lile wingu, Musa katokewa na Eliya. Sauti kasikika katika lile wingu, sauti ya Bwana kasikika ikimshuhudia Yesu, asema huyu ndiye mwanangu, mwanangu. Anasema nayependezwa naye, anasema msikieni yeye. Musa akawa hayupo, Eliya akawa hayupo, akabaki Yesu. Maana yake Torati zilisema habari za huyo, manabii walisema habari zake, na kwa kuwa amekuja yeye ni ukamilifu wa Torati au nabii. Ila ndani ya fikra za kina Petro walikuwa wamemshika sana Musa, mshika sana kina Eliya. Ndio maana wakawa wanatamani hata weke na vibanda vitatu, kimoja cha Musa, kimoja cha Eliya na cha Yesu. Yesu hawezi kuchanganywa. Mbingu zikasema, msichanganye mafaili hapa, msikieni huyu, yeye ndiye key of knowing God. If you want to know God, look upon Jesus. Mtazame Yesu tu, utamuona Baba. Na ndio maana Yesu anasema, jamani, maneno ninayowaambia sio ya kwangu, ni ya Baba. Kwa hiyo maana yake mkisikia ninaongea, mjue Baba anaongea kupitia mimi. Mkiona ninatenda, sitendi chochote nje yangu. Hivi mimi misheni yangu ni kumdhihirisha Baba, mumjue Baba. Anaenda mahala anakuta mtu ana ukoma, na katika desturi na mazingira yale wanatengwa wale jamaa, kiasi ya kwamba anakutana naye mwenye ukoma, na yeye anamtazama huyu Yesu, anasema labda Yesu naye atakuwa kama wale jamaa. Akaambia, vipi bwana, waweza? Lakini akasema, akamwangalia akamwambia, mimi sio tu kama vyote. Akasema, mimi nataka takasika. Ninyi mnaotengwa, ninyi ni marafiki zangu. Yesu akifanya hivi hafanyi kwa ajili yake, no, anamdhihirisha Baba. Ndivyo Baba alivyo, ndivyo Mungu alivyo. Wanaotengwa anawataka. Akaitwa Yesu wa Nazareti. Nazareti, mahali palipodharaulika na watu hawajui kama kuna jambo jema laweza tokea. Yesu akasema, mimi sitamani nipelekwe kwa watu wanaojulikana, wanaoaminika, twende kwa hao wasioaminika, na mimi nijitambulishe sawasawa na wao. Anaitwa Yesu wa Nazareti. Kwa lugha rahisi, huyu ni Mungu wa Nazareti. Kwa lugha rahisi, Mungu ndivyo alivyo. Anapenda kuambatana na wale ambao wametupwa, wanaonekana sio kitu. Ukisimama kwa ufahamu ukaanza kuimba, Mungu ni pendo, apenda watu, Mungu ni pendo, anipenda. Unapoimba usiimbe tu, unaimba kwa uelewa ya kwamba ni kweli Mungu ni pendo, anakaribisha wote, anawataka wote. Narudia tena, Yesu ni kioo cha Baba, Huwezi kuabudu tusiyemjua. Lazima tumjue tunayemwabudu na kumsifu. Naomba nikupe sifa kadhaa chache, alafu tuombe Mungu. Naomba nikupe sifa za Mungu huyu. Moja, tunapojifunza mwimbaji unayeabudu Mungu, unapoimba unaimba kwa imani na kwa moyo wa uelewa ya kwamba ninayemwimbia ninamjua, ndivyo alivyo. Sifa ya kwanza, Mungu yuko juu ya asili na sababu za kisayansi. Andika tu hivyo hivyo. Mungu yuko juu ya asili na sababu za kisayansi. Mungu naye msifu afungwi na sababu za kisayansi, afungwi na forces of nature. Ukienda kusoma kitabu cha Yohana mlango wa 6, Yohana mlango wa 6 mstari ule wa 17 hadi 20 ninasoma: wakapanda chomboni wakaanza kuivuka bahari kwenda Kapernaumu, nako kumekwisha kuwa giza, wala Yesu hajawafikia. Na bahari ikaanza kuchafuka kwa kuvuma upepo mkuu. Basi wakavuta makasia kadiri ya maili 3-4, wakamwona Yesu anakwenda juu ya bahari. Tuseme wote, Yesu anakwenda juu ya bahari. Sema tena, Yesu anakwenda juu ya bahari. Sema Yesu ni kioo cha Baba. Sema Yesu anamfunua Baba alivyo. Aha, anapotembea juu ya bahari Yesu anavunja kanuni za kisayansi. Ziko sheria zinaitwa the laws of flotation. Ziko kanuni zinaitwa Archimedes principles. Haiwezekani mtu mwenye uzito wako kutembea juu ya maji, lazima tu utatumbukia. Lakini Yesu ana communicate, anamleta Baba kwa hawa wahubiri wa kesho ili waweze kumwelewa huyu Mungu watakaposimama kumhubiri, wasije wakamfananisha na wanadamu wengine wowote, ya kwamba ninayemsema amepita sababu za kisayansi. Hakuna mwanadamu anayeweza kutembea hivyo, lakini Yesu ni wa tofauti. Niangalie mimi niko hapa, hata kama nimepakwa mafuta kiasi gani, nikiruka nashushwa chini, nashushwa chini. Hata aje rais gani, akiruka anashushwa chini. Alipofufuka Yesu na kuzungumza na wanafunzi wake, baadaye tunaambiwa wingu likaanza kumchukua. Hakuna kani ya mvutano iliyomshusha Yesu chini. Akapaa, wanamuona juu, wanamuona. Wakati anafanya vile, Yesu alikuwa anatoa ujumbe ya kwamba Mungu huwezi kumfunga kwa kanuni za asili. Anaweza akaenda zaidi ya kanuni za mvutano ambazo wewe unazijua. Yesu hafananishwi na yeyote mwingine. Kwa hiyo mwimbaji anapoimba ya kwamba hafananishwi, ni kweli hafananishwi, maana amevunja hata kanuni za asili za kawaida. Reproductive system za kibinadamu najulikana, mtu wa miaka 190 kwa mwanamke hawezi kuconceive, lakini anamwambia sikiliza, yote yanawezekana kwa Mungu aliye hai. Hapa namuona kama Sara anapanga foleni, anakwenda clinic, kabibi kazee. Kabibi kazee kanaenda kakipanga foleni. Inawezekana mama wengine watakuwa wanamwambia Sara, mama samani, bibi yetu, wagonjwa wa pressure hawakai hapa, wagonjwa wa pressure ni kule, maana najulikana vizee vizee, kama sio sukari itakuwa pressure. Kwa hiyo wanamwambia mama, usikae huku, huku ni kwa wazazi. Kabibi kale kanasema ndio, na mimi nategemea kujifungua. Kako hapo. Haya ni maajabu. Anaenda kwa daktari, daktari anaweza akakimbia. Kizee mjamzito, kitu gani kimetokea? Amekutana na Mungu aliye juu ya asili na sababu za kisayansi. Usimweke Mungu kwenye kapu. Na ndio maana hata madaktari waseme hakuna dawa ya ukimwi, usiweke full stop, weka koma, kwamba hizo ni habari zenu, lakini msemaji mkuu wa maisha yangu sio watu. Mungu anasemaje? Bwana asifiwe. Jamani, Bwana asifiwe. Jamani, Bwana asifiwe. Emsema ninamjua ninayemsifu. Ninamjua ninayemwabudu. Hebu twende. Ninamjua aliye mwamba, aliyeniokoa ni Bwana. Oh, ninamjua. Ah, haleluya. Yesu ninamjua. Haleluya. Aliye Yesu ninamjua. Ah, aliye mwambao. Yesu ninamjua Bwana. Haleluya. Haleluya. Jambo la pili, sifa za Mungu wetu. Mungu hafungwi na muda. Waebrania 11 mstari wa 11. Waebrania 11:11, maandiko yanasema kwa imani hata Sara mwenyewe alipokea uwezo wa kuwa na mimba alipokuwa amepita wakati wake, kwa kuwa alimhesabu yeye aliyeahidi kuwa mwaminifu. Alikuwa amepita wakati wake. Mungu hafungwi na wakati. Ameumba wakati ila hafungwi na wakati. Ndio maana usije ukasema Mungu amechelewa, hajawahi kuchelewa. Muda ndio unaweza ukaamua utendaji wa kibinadamu, lakini muda hauamui utendaji wa kimungu. Jambo la tatu, Mungu hafungwi na kifo. Afungwi na kifo. Tasoma mwenyewe Yohana 11 mstari wa kwanza mpaka 44. Yohana 11 mstari wa kwanza mpaka 44. Najua habari za Lazaro jinsi ilivyokuwa. Yesu aliambiwa akasema nitaenda kumponya. Akawa anashughulika na vitu vingine. Taarifa ikasikika ya kwamba rafiki unayempenda hatimaye amekufa. Yesu akasema mimi nafurahi. Amsema nafurahi. Sema tena nafurahi. Alikuwa ameumwa, kwa hiyo kama angewahi labda angemponya. Na ndio kina Maria walikuwa wanaongea, ungewahi mzee basi ingekuwa jambo rahisi, lakini sasa ameshakufa. Kwa hiyo kiwango cha kumjua kina Mariamu, walikuwa wanamuona Yesu labda ni mponyaji kwa mtu tu aliye hai anaumwa. Yesu akasema mimi nafurahi. Anafurahi kwa sababu gani? Anataka ajitambulishe kwa namna mpya, hataki kuzoeleka. Anasema subiri afe na si tukufa, aoze na tena anuke kabisa. Katika hali kama hiyo, Yesu ndipo anakwenda, anajifunua kwa ufunuo mpya, anasema mimi ni ufufuo na uzima. Anaenda anamwambia Lazaro, njoo huku nje. Wale wanashangazwa kwa jinsi ambavyo Yesu yupo, lakini huyu Yesu anayafanya yale akimfunua Baba ya kwamba Baba ni ufufuo na uzima. Ndio maana Yesu akasema mimi na Baba tu wamoja. Maana yake ninachofanya ndicho ambacho Baba anafanya. Hii kusaidia kujua mhubiri amuhubiri Yesu kama kichaa, akiwa hasimami na sababu za kibinadamu.
Hata kama biashara imekufa, hata kama figo zimekufa, sio mwisho wa maombezi wala sio mwisho wa kuimba ya kwamba Mungu anaweza, kwa sababu tunamjua, hazuiwi na kifo, hazuiwi na mauti. Sema amina kwa Yesu. Jambo linalofuata, Mungu afungwi na utupu. Nikisema utupu, maana yake mahali pasipo na kitu, mahali ambapo ni sifuri kabisa. Mungu anaweza akaanza hapo na akafanya mambo makubwa. He can start from zero. Kitabu kile cha Mwanzo, hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi, mstari wa pili. Nayo nchi ilikuwa ukiwa tena utupu, na giza lilikuwa juu ya uso wa vilindi vya maji. Roho ya Mungu katulia juu ya uso wa maji. Mungu akasema. Tokea katika utupu Mungu anaweza kufanya kitu. Hamna yoyote wa kusaidia. Na ndio maana nasema hapo mwanzo Mungu sio malaika. Katika mianzo ya mambo yoyote Mungu lazima atangulie, awe yeye. Ukiulizwa una kitu gani, unaweza kusema nina Mungu tu. Na nitaanza na Mungu na nitamaliza na Mungu kwa viwango vikubwa. Na ndio maana muamini asije akakariri maisha yake. Nyumba yako ama maisha yako sio jumba la makumbusho. Mwangalie tena rafiki yako, mwambie maisha yako sio jumba la makumbusho. Mwambie usizoelee maisha yako. Mwambie njia yako ni utukufu hata utukufu. Mwambie imani hata imani. Mwangalie tena, mwambie unavyoniona leo sivyo utakavyoniona kesho. Hatuna maisha mgando ndani ya Kristo. Lakini kama hujaona utabaki hapo hapo. Uone hatua mpya kabla hujaifikia. Jamani, amina. Basi niseme Bwana Yesu azidi kujifunua kwako na azidi kujifunua kwangu. Yeremia 33 mstari wa 3 anasema, niite nami nitakuitikia, nami nitakuonyesha. Maana yake asiyeita hawezi kuitikiwa, asiyeita hawezi kuonyeshwa. Kitu kinachofanya watu wasiwe na ufunuo ni kwa sababu wanaacha maombi. Anasema niite nami nitakuitikia, nami nitakuonyesha. Maombi ni uwanja wa mafunuo. Unavyozidi kuomba ndivyo unavyozidi kuona. Yako mambo hujayajua, hujayafahamu. Key is prayer. Niite nami nitakuitikia, nami nitakuonyesha. Mwangalie Yesu, umemwona Mungu. Mwangalie anayoyafanya Yesu, umeiona picha ya Baba. Kwa hiyo hatumwabudu tusiyemjua, tunamwabudu tunayemjua, aliyefunuliwa na Yesu Kristo kwenye maisha yetu. Wako wengine wanaabudu vichuguu, wanaabudu milima, wanaabudu fedha. Wengine wanapita kwa mitume ili wakutane na Mungu. Njia sio yenyewe. Yesu anasema mimi ndimi njia, kweli na uzima. Mtu hawezi kwenda kwa Baba pasipo kupita kwangu. Unatamani kukutana na Baba, lazima upite kwa Yesu, utakutana na Baba. Nasema na watu ambao wanamjua Mungu hao, na wanaomjua Mungu lazima wawe hodari. Wanaomjua Mungu lazima wawe na maneno na matamko tofauti na watu wa dunia hii. Wakati wanasema tunakufa wote, wao unasema hakuna kifo, tuna uzima na Yesu anaonekana.
Wakati wengine wanasema haiwezekani, wewe unasimama unasema inawezekana. Sema amina kama unanielewa. Sema amina kama unanielewa. Simama taratibu kwenye uwepo wa Bwana. Glory. Wastahili wewe Bwana, wastahili wewe Bwana, wastahili wewe Bwana, kupokea utukufu. Wastahili wewe, wastahili, haleluya, wastahili Elohim kupokea, wastahili wewe Bwana, wastahili ibada, haleluya, wastahili wewe, wewe kupokea. Rashikadosi manaramaya. Kila kilichozaliwa na Mungu hushinda ulimwengu. Kila aliyeokoka ana mbegu ya ushindi ndani yake. Umezaliwa udhihirishe asili yako ya kwamba wewe ni mshindi. Na Yesu anakuangalia. Unasemaje wakati wa mapito? Wakati wa changamoto unasema nini? Anamwambia Israeli, panua sana kinywa chako, maana nitakujaza. Ashikatorima. Hakuna ambacho Mungu hawezi fanya. Kama unamwamini Mungu kwenye umilele, kwa nini ushindwe kumwamini Mungu kwa muda huu wa kitambo? Kama unaamini utamuona Bwana milele yote. Muamini Bwana ya kwamba kwa maisha yako hapa duniani ya muda mfupi ataonekana kwenye maisha yako. Na msema asiyeshindwa na lolote, na msema ambaye amezidi sababu za sayansi, sababu zote za kifizikia. Nataka umtoe Mungu kwenye kapu la watu. Yeye ni mtakatifu, hafananishwi. Ukiimba yeye ni mtakatifu, maana yake hakuna kufanana naye. Hakuna Mungu kama wewe, kama wewe, Mungu kama rapashataraba.
Hakuna Mungu kama wewe.
Hakuna
Hallelujah.
kama wewe.
Hallelujah.
Hakuna
Hallelujah.
kama wewe.
Hakuna,
Hakuna Mungu kama wewe.
hakuna Mungu kama wewe.
Hakuna kama wewe.
Hallelujah. Hallelujah.
Hakuna
Hey.
kama wewe.
Jesus.
Hakuna Mungu kama wewe.
Hakuna Baba kama wewe.
Hakuna
Hallelujah.
kama wewe.
Yes.
Hakuna kama wewe. Hakuna Mungu kama wewe.
Hakuna mweza kama wewe.
Hakuna
Hallelujah.
kama wewe.
Hallelujah.
Hakuna
Kama wewe.
Hakuna
Hallelujah.
Mungu kama wewe.
Hakuna mwamba kama wewe.
Hakuna
Hallelujah.
kama wewe.
Hallelujah.
Hakuna
Kama wewe.
Hakuna Mungu kama wewe.
Ni wewe tu Bwana, ni wewe tu, ni wewe tu Bwana, ni wewe tu, ni wewe tu Bwana, ni wewe tu, ni wewe tu Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana.
Bwana ni wewe tu.
Hallelujah.
Wewe tu Bwana ni wewe tu.
Ni wewe Baba.
Wewe tu Bwana ni wewe tu.
Yesu.
Wewe tu Bwana ni wewe tu.
Ni wewe Baba.
Wewe tu Bwana ni wewe tu.
Hallelujah.
Wewe tu Bwana ni wewe tu.
Ni wewe Baba, Baba.
Wewe tu Bwana ni wewe tu.
Ni wewe Baba.
Wewe tu Bwana ni wewe tu.
Hakuna mwingine tena.
Wewe tu
Hallelujah.
wewe tu.
Wewe.
Wewe tu Bwana ni wewe tu.
Amejaa neema, Yesu amejaa neema, amejaa neema, Yesu amejaa neema, Amejaa ushindi, Yesu amejaa ushindi, amejaa ushindi, Yesu amejaa, amejaa neema Yesu.
Amejaa neema, Yesu amejaa neema.
Imba.
Amejaa neema, Yesu amejaa neema.
Amejaa Baba.
Amejaa neema,
Haleluya.
Amejaa neema.
Amejaa.
Amejaa neema, Yesu amejaa neema.
Haleluya. Amejaa.
Amejaa neema, Yesu amejaa neema.
Huyo Yesu. Amejaa.
Amejaa neema,
Haleluya.
Amejaa neema.
Huyo Yesu.
Amejaa neema, Yesu amejaa neema.
Haleluya. Amejaa.
Amejaa neema,
Haleluya.
Amejaa neema.
Amejaa.
Amejaa neema,
Haleluya.
Amejaa neema.
Amejaa.
Amejaa neema, Yesu amejaa
Oh, amejaa.
neema,
Yes. Amejaa.
Neema,
Amejaa.
Amejaa neema, Yesu amejaa neema.
Achilia maombi yako kwangu. Tumeshirikiana kwa siku hizi na ningetamani niweze kumaliza, lakini tayari kuna kazi zingine ziko hapa mbele. Najua hautakuwa mwisho wangu, lakini ni mwanzo wangu na kuendelea kuwepo na ninyi ndugu zangu. Na nitaomba waangalizi ulioko hapa, chochote mlichoona, baraka yoyote uliyoiona haijatokana na mimi, lakini yote ni Mungu anapitisha tu. Maombi yako yatanisaidia kuendelea kuwa chombo cha kupitisha. Kwa hiyo wakati huu nitaomba wazee wangu hapa, napopiga magoti, wao watakuwa wananiombea, na wewe kule pia utanyosha mkono wako, utakuwa unaniombea katika kile ambacho Roho atakwambia nini cha kuniombea, omba ili nizidi kusimama na kumtumikia yeye kama atakavyo. Karibuni wazee wangu na muombe.
Kongamano hili Bwana, tumeona ukitumia vyombo vyako mbalimbali, wahubiri, walimu, wapiga vyombo, Baba yetu na Mungu wetu, hata wapiga kinanda, wapiga magitaa, wapiga vinanda. Mungu tazama Bwana, wote hao umekuwa ukiwatumia, hata wapiga matarumbeta Bwana. Baba tazama Mungu, watumishi wako wote hao tunawaweka mikononi mwako. Lakini yuko mhubiri wetu huyu Bwana, amenyenyekea chini ya mkono wako e Bwana, mkono wako ulio hodari. Mtumishi wako e Bwana tunamweka mikononi mwako sasa wakati huu Bwana. Tazama amefanya kazi yako, amemaliza. Lakini Bwana, huu ni mwanzo tu, umemtumia mahali hapa, na amekubali kwamba ni mwanzo, lakini unaendelea kumtumia katika jimbo letu e Bwana. Yeye ni chombo chako tu e Bwana. Na umesema tutakapofanya yote tuseme sisi ni watumwa wako tu Bwana, bali utukufu tunakurudishia wewe Bwana. Wako Mtakatifu ataendelea kutukumbusha yaliyosemwa madhabahuni mahali hapa. Ametumia mifano mbalimbali e Bwana, hata kwa mifano inayoonekana Mungu ametumia nyenzo mbalimbali kwa ajili ya kufikisha neno lako, kufikisha ujumbe wako e Bwana. Nasi Mungu tazama tumepokea, lakini mchana wa leo Tunamwombea tena na yeye Bwana. Amekuwa akiachilia maombi mengi kwa ajili yetu, amekuwa akiachilia maombi mengi kwa ajili ya wana DMS, lakini Bwana tunamleta mikononi mwako sasa na yeye Bwana amenyenyekea mikononi mwako e Bwana, kama vile Paulo na Sauli, kama vile Paulo na Barnaba walivyoomba kuombewa e Bwana, walivyojinyenyekesha wakaombewa kwa ajili ya kazi kubwa ambayo Roho Mtakatifu ulikuwa umeiweka ndani yao. Roho Mtakatifu, ninaomba mtumishi wako e Bwana, kwa kazi yako kubwa ambayo umeiweka ndani yake Bwana, endelea kumpaka mafuta, endelea kumpaka mafuta, endelea kumtumia Bwana ndani na nje ya nchi. Tumie Tanzania, tumie nje ya nchi, tumie kwa mataifa mbalimbali. Awe chombo chako cha sifa, awe chombo chako e Bwana ulichokikubali kupeleka neno lako kwa mataifa, kupeleka kazi yako kwa mataifa. Kama Paulo alivyosema, yeye ni chombo chako, umekikubali. Sante Mungu, sante Bwana. Tunaamini Mungu utamtumia kwa viwango vingine, kwa viwango vya juu. Utaendelea kumtoa hatua moja hadi nyingine. Baba, tunavyomuona leo sivyo atakavyokuwa kesho, maana kesho yake Bwana iko mikononi mwako. Utaendelea kumuinua Bwana, maana umesema sisi hatutakuwa chini bali tutakuwa juu. Jina la Yesu. Lakini zaidi ya yote Bwana, tunaomba ulinzi wako juu yake. Tunajua alipotumika hivi amefanya mambo mengi. Shetani hajapenda, mapepo hayajapenda, nguvu za giza hazijafurahi, maroho ya giza hayajafurahi, yameumia, yameumizwa, yamkini yameinua visasi, yamkini yamejipanga njiani kwa ajili ya kumharibia kazi yake, kwa ajili ya kuharibu safari yake. Kwa jina la Yesu tunakemea roho za visasi, tunazifunga kwa jina la Yesu, tunavunja roho za visasi, hazina nafasi juu ya huduma iliyofanyika mahali hapa kwa jina la Yesu. Roho za visasi tunazinyamazisha kimya kwa jina la Yesu. Tunanyamazisha roho za visasi dhidi ya mtumishi wako huyu Bwana na dhidi ya watu wote waliofika mahali hapa kwa ajili ya kongamano hili. Baba, tunakushukuru. Sante kwa kuwa Bwana utafanya na zaidi ya yale tuliyoyaomba, Mungu utayafanya kwa utukufu wa jina lako, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Hebu wote tuseme amen. Shangilia Yesu kwa makofi. Asante.
Kati ya wageni wengi waliokuwepo hapa, Pastor Richard, kwa kutambua huduma yako. Hatufanyi hivi kwa kununua au kwa kulipa kile ambacho umekifanya.
Kwa sababu hatuna uwezo wa kulipa gharama ambayo Mungu anatuhudumia, lakini kwa umoja na kwa pamoja tukasema lazima tumshike mkono mtumishi wa Mungu kupitia sadaka hii. Kwa ninaomba tuikabidhi kwako kupitia katibu wetu wa jimbo. Karibu katibu, uweze kutukabidhishia bahasha hii kwa mgeni. Kwa ratiba tuliokuwa nayo itakuwa imefikia mwisho, zaidi tu ya kumtakia safari njema na kumtaka aisalimie familia yake, iambie familia yako kwamba Tabora Kaskazini tunawapenda sana, na naamini kama ulivyosema ni mwanzo, tutakuita tena na tena, hata kama nitakapokuaga mchungaji nitakuita. Karibu sana, naamini unaweza kuona neno lolote la kushukuru. Baada ya hapo tunaweza tukakusindikiza.
Jamani, Bwana asifiwe sana. Katika mambo ambayo ni magumu kwangu ni kuaga watu. Mara nyingi huwa nikialikwa mahali huwa naambiaga naomba nisiage, kwa sababu naondoka na huzuni kutokana na umeshawazoea watu. Lakini ninaamini ya kwamba sio mara ya mwisho, tutakutana tena na tena. Karibuni sana pia Dar es Salaam. Mkifika Dar es Salaam basi usisite kufika tulipo na tukasalimiana kwa karibu. Mungu awabariki sana. Amen.